Director, NGCDF Board, a member of Projects Committee and Audit Committee. I want to say today we had an opportunity with NASC, that is Parliamentary Committee on CDF, to tour Kajiado North constituency to check and do monitoring of the projects which have been done by the Mheshimiwa of Kajiado North. Actually, we can say the work is of quality, and we can say actually there is prudent use of funds, and we've not had any issue to do with misuse. We found that it has been done well as required by the law, and that most of the projects which have delayed, and as we said, is to do with land, is actually the need for due diligence. Land has to undergo so many processes. It has to go through land board, it has to go through the lawyer's office, the issue of agreements, all those things. So with due diligence, it takes time. And as my colleague has said, if it is not done, we can land in court. But we have today resolved, we've seen those projects, we've seen they are viable, and the board is to proceed and approve them to be done within the shortest time possible. One of the functions of the board is to manage the fund and to ensure that it is used prudently. But functions of the board are quite many, but we have narrowed into at least the major three. One of them is education, which takes at least 8% of the fund which is given to the constituency. And education involves building of classrooms, building of dormitories, even buying furniture like desks. And also we have some which goes to security as well as bursaries. Those funds are done according to each constituency needs. Before a constituency spends that money, they do what we call public participation to involve the users of those projects. And it's done from the grassroots before the MP starts to implement them.
Thank you. My name is Maria Lekoloto, a director at the board, and I also chair the committee on projects at the board. I can say that I am pleased with the kind of projects that have been done because the workmanship is good, and I also confirm that there is value for the money that went into the projects. We understand that land is a very emotive issue in our country and one which we need to deal with utmost care. So at the board, we usually ensure that all the documentation has been submitted to the board before we approve such kind of projects, so that we are sure that there are no complaints that will later arise to curtail our plans to build projects on such kind of land.
Okay, George Kariuki kutoka Ndia, Member of Parliament na member wa committee ya NGCDF. Na kwanza tukiwa hapa Kajiado North, nataka kupeana congratulations kwa Mheshimiwa Manje, MP wa hapa wa area hii kwa ile kazi mzuri amefanya. Tumezunguka kwa miradi yake mingi, tumeona vile ameinua elimu kwa area hii, tumeona vile ameinua mambo ya security, kusema amefanya kazi mzuri na kazi mzuri iitwe kazi mzuri. Ya pili niseme CDF, wakati mwingine watu wanauliza kwa nini unafanya tu elimu na security. Ni kwa sababu hizo ndizo function mbili za national government ambazo haziko devolved, na CDF ina deal na projects na mambo yale hayako devolved, functions zile haziko devolved, ni ya education na ya security. Kwa hivyo huwezi ukachukua pesa ya CDF kujenga barabara ama kutengeneza hospitali ama kutengeneza maji, kuconnect maji. Ukitaka maji unless ufanye mahali tu kuna security na mambo ya education.
Kwa majina ni Benjamin Gathiru Mwangi, MP Embakasi Central Constituency, Nairobi County, na pia member wa NGCDF Committee in Parliament, na naweza sema leo katika hii eneo la Kajiado North tumefurahishwa na ile kazi tumeona Mheshimiwa Manje anawafanyia. Ukiangalia this one of most populated constituencies. If you look at the concentration yake ameiweka sana kwa maneno ya elimu, Hiyo ni inatusaidia kueradicate crime, kwa sababu wakati vijana na wasichana wameingia kwa madarasa na wamesoma, hii maneno ya kujiinvolve na maneno ya madawa za kulevya na crime inakuwa kidogo. Alafu again, when you are going round, tumeangalia tukaona zile miradi mingi anafanya pia za security, mpaka unapata askari wako na nyumba mzuri yenye pia wao wenyewe hata wakifanya kazi wanafurahia. Na wakati askari wamefurahi ni kumaanisha pia mpaka wakati wanafanya kazi yao pia wao wanafurahia. Kwa hivyo langu ni kuomba mheshimiwa aendelee na hiyo kazi mzuri.
Mi naitwa Mheshimiwa Joshua Mbithi Mwalyo, MP wa Masinga constituency. Leo tumetembea hapa Kajiado North kama National Government Constituency Committee from Parliament pamoja na directors wa board kuangalia miradi ambayo imefanywa hapa Kajiado North kupitia kwa patron wao Mheshimiwa Manji, na tumeona kweli wamejenga vitu kubwa kubwa, wamejenga dormitory ya wasichana 200, wamejenga police station mzima kama tano, na tumefurahia kazi hiyo nzuri, na tukasema kwamba hii pesa ya CDF kama inaweza kuongezewa, ndio pesa peke yake tumeona siku ya leo, hatukuona pesa ingine ambayo imefanya miradi. Kwa hivyo tungeomba hata serikali yetu iweze kufikiria kuongeza hii pesa ifike 5% badala ile 2.5% ambayo tunapewa sisi kama wajumbe. Kwa hivyo tunasema shukurani sana, tunapea Mheshimiwa Maji hongera sana kwa kazi nzuri pamoja na komiti yake ambayo wanafanya kazi wakiwa wana akili ya value for money.
Asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kuwarudishia wabunge wenzangu kwa kuja constituency yangu na Kajiado County kwa jumla. Niseme asanti, mmeona ile miradi ambayo tunafanya. Tulikaa chini kama board tukajiuliza ni nini tuweza kufanyia watu wa Kajiado North ili waweze kufaidika. Wakati tulizungumza na wazazi ya kwamba walisema ni vizuri tuelimishe watoto wao, na ndio tukasema ni vizuri kutengeneza a day school for every primary school, kwa sababu primary zetu zina watoto wengi, most of them have a population of 2000, na watoto wengi wakifika darasa la nane walikuwa wanapotelea pale, lakini hivi sasa we have a day schools for every primary school, na watoto wakimaliza class 8 wanajiunga kwa secondary school. Wale watoto walikuwa wanapotea walikuwa wanaajiriwa kama house help, vijana walikuwa wanaenda kwa touting, lakini sasa tunazungumza, ukija constituency yangu ukitafuta wafanyikazi house help, pengine upate akina mama kwa sababu wasichana wako shuleni. That is something that did the parents in this area. Pia tukaona ni vizuri to map police stations in the constituency kwa sababu inakuwa haraka sana. Ndio tukanunua mashamba in specific area to man na tukaanza kutengeneza modern police station kama hii tumeona hapa Olekasasi, we have duplicated. There is another one in Matasia, Ororua, we are still making another one, and Kataka we are going to make such a police station because we have allocated. Kiserian police station was at the road reserve for many years. Now we have reallocated them. We have bought 2 acres at Kiserian town, which I think is a good move. And I want to thank the CDF board for allowing us to purchase that, because now at least the government will have facilities at Kiserian town. So with